Habari za usiku huu.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Mesilani Mapunda.
Mesilani.
Ndio.
Mesilani, sasa tuko kwenye karne 20, 2000 wenyewe wanakwambia kizazi jeuri, watoto 2000.
Ndio. Kweli.
Kwa sasa labda huko na mahusiano kwa sasa?
Ndiyo, ni kwenye mahusiano.
Uko kwenye mahusiano. Mahusiano yako na mwenza wako yakoje? Labda mna maelewano yaliyothabiti?
Maelewano yapo ila sio kihivyo.
Labda kwa sasa kwenye mahusiano yako, labda uko na mahusiano yenye malengo kwenye maisha yako, ama uko na mahusiano ya kawaida kwa mwenza wako?
Mtu mwenyewe akieleweka tutafanya malengo.
Ina maana kwa sasa hauko kwenye mahusiano ya malengo.
Ndio.
Mahusiano yako labda yakoje? Labda yana faida gani kwa sasa?
Kusema kweli kwa sasa sijaona faida yoyote.
Kwa nini labda?
Maana yani mtu mwenyewe nimeweza kudate naye bado hata wiki bado tujamaliza. Hatujawahi kuonana, yani tunachati tu kwenye simu.
Kwa hiyo ina maana ni mtu ambayo labda hujawa tayari official kuwa naye kwenye mahusiano yako kwa sasa.
Ndio, naweza nikasema hivyo.
Labda kwenye mahusiano yako uliyopita pita huko, labda ulikuwa na mahusiano labda yakoje kwenye mahusiano, au unakuwaje, au watu wakiwa kwenye mahusiano mtu na mwenza wake wanaishije, au wanatakiwa washare nini, au washirikiane kwenye kipi labda?
Yaani kaka, sijui nikwambieje, yaani ndo mahusiano yangu ya kwanza.
Ndo the first unaingia kwenye mahusiano, na una takriban ya miaka mingapi kwa sasa?
Miaka yangu kiujumla, mimi nina miaka 19.
Yes. 19.
Ndio.
Ndo the first unaingia kwenye mahusiano sasa.
Ndio.
Labda kwenye kilichokupeleka kuingia kwenye mahusiano ni nini labda?
Mimi nilishangaa tu siku tu mtu amenitafuta.
Yes.
Aliponitafuta akaniambia naomba tuwe marafiki.
Yes.
Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mara mtu anasema oh, sijui mimi nakupenda, sijui nini na nini. Nikakaa nikafikiria, nikasema ngoja sasa hivi nijaribu kuingia kwenye mahusiano nione itakuwaje.
Labda kilichokushawishi kuingia kwenye mahusiano ni nini labda?
Nilijikuta tu yani.
Ulijikuta umeingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Labda kwa sasa mahusiano yako ni mahusiano ya hisia ama mahusiano ya pesa zaidi?
Ya pesa.
Uko kwenye mahusiano ya pesa zaidi kuliko hisia?
Ndio.
Kwa nini sasa unaingia kwenye mahusiano ya pesa na sio hisia?
Mtu mwenyewe sijawahi kukaa naye hivi pamoja kusema labda nikikaa naye labda nitahisi chochote, hapana. Ni tunachati tu hivi kwenye simu, labda nikimwambia na shida shilingi fulani ananitumia, nikimwambia hivi ni hivi, yani ananitumia tu hela, yani hajawahi hata kuniambia siku sijui tuonane au tu, maana mimi nikimwambia tuonane yeye anasema yuko busy na kazi.
Yeye mwenyewe anakuambia yuko busy na kazi.
Eh?
Yeye anakuambia yuko busy na kazi.
Yeye anasema yuko busy na kazi, mara siku akiwa free ataniambia basi, maana nimeona anazungusha sana kwao, nimeona tu niachane naye niende naye tu hivyo hivyo anapotaka yeye.
Labda kwa wewe nipende kukuuliza swali sasa. Kwa sasa unahisi kwamba ni yule ambaye ulitamani kuwa naye kwenye ndoto za mahusiano yako kianza ndo unaenda kumuona, ama ni yuko sahihi kwa sasa kwenye mahusiano yako ya sasa unayoanzisha?
Hapana, naona kama sio mtu sahihi kwangu.
Labda vigezo gani vya mwanaume sahihi kwako ambavyo unaviona vinakuwa sahihi kwa yule ambao unahitaji kuwa naye kwenye mahusiano yako?
Maana ni kama mtu unampenda kweli. Kwanza mtu unatakiwa umpe muda, muweze kukaa chini, muweze kuongea, mkapanga mambo yenu, labda kama mna malengo, mnapanga, mnaongea.
Ndiyo.
Hivyo yani.
Labda wewe huwa unatamani mpenzi wako au mwenza wako akufanyie nini ili ujue anakupenda?
Mimi nataka tu anipe muda, maana kama ni hela ananipa.
Kwa sasa akupe muda, muda wa kufanyaje?
Muda tuweze kukaa chini kuongea, kupanga maisha yetu ya baadaye au ya sasa yanaendaje.
Labda kwa wewe kuanzisha kwako mahusiano kwa sasa, ina maana unaanzisha mahusiano ya malengo ya kuoana, kuwa na familia au mahusiano ya kawaida tu?
Sema kweli, ninatamani mahusiano ya malengo yani, ila kwa huyu mtu jinsi tu anavyoonekana sidhani kama kuna malengo yoyote.
Labda ana utofauti gani na yale malengo yako ambayo unayaamini kwamba kwa mwanaume wako sahihi?
Mimi kwa sasa natamani nipate mwanaume anioe,
Yes. Wa kufunga naye ndoa kabisa.
Ndio.
Sawa. Labda neno moja kwa watu ambao wanakusikiliza sasa hivi kwenye kipindi changu pendwa cha Mahaba ya usiku huu wa leo.
Mimi cha kuwashauri watu, napenda kuwaambia.
Au kuambia neno moja.
Napenda kuwaambia.
Sawa.
Maana mahusiano sasa hivi hayatabiriki. Kwa watu yani wasichukulie yani mahusiano, yani sababu yani mtu unakuta yani akiwa kwenye mahusiano, yani hapo ni kila kitu anasahau.
Ndio.
Unakuta kama ni ana kazi, anaweza aachishwe kazi
Kwa sababu ya mahusiano.
Anaweza ashuke kielimu kama ni anasoma.
Yes.
Kwa hiyo watu tunawaambia tu wajitambue hata kama wapo kwenye mahusiano.
Wajali kazi kuliko mahusiano sasa.
Kazi iwe na nafasi yake na mahusiano na nafasi yake, ila yani kimoja kati hapo kisizidi.
Sawa. Nami mpenzi mtazamaji wa kipindi changu bora na pendwa kabisa cha Mahaba usiku huu kinachopatikana ndani ya Kolila Media, sina mengi, dondosha komenti yako kuhusiana na hii ya leo ambayo ipo mada ya mahusiano. Je, unamshauri nini yule ambaye ameachika? Je, unamshauri nini yule ambaye anatamani kuingia kwenye mahusiano? Nami ni mwongozaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Mahaba Santana 23 kwenye peji zetu za Kolila Media. Usiache kutufuatilia. Komenti yako inakuwa ni muhimu sana, share yako, like yako inakuwa ni muhimu sana, kama endapo pia ukiacha ujumbe wako mfupi kwa ajili.